Kusema umenipendelea kwa kiasi kikubwa sana. Mambo mengi nimekuletea, umeweza kunisaidia sana. Shule mpya nimepata 14 ndani ya wilaya ya Bahi. Madarasa ni mengi, lakini nikapata na shule bora madarasa 18. Na hii ndiyo wilaya ambayo mradi huu umeanza. Mtu mwingine wa kawaida anaweza kusema asi wamepeleka tu, usione vinaelea. Vimeundwa kweli kweli. Kwa hiyo nasikia faraja sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, juzi tuliongea, nikana kuomba ka kituo kamoja ka afya, ukaniambia kabla ya mwezi wa 6 tutakupa fedha uweze kuongeza kituo cha afya. Ahadi ile mimi najua utaitimiza. Na kituo kile nimeshawaza nataka kiende pale kata ya Mtitaa ambapo inahudumia tarafa nzima. Mheshimiwa Waziri, sasa nikuombe mbele ya wananchi wa Bahi, naomba tena kashule kamoja ka sekondari. Hapo nataka nikapeleke kata ya Chifutuka, manake shule ya Magaga iko mbali na kijiji cha Chifutuka na vijiji vya Kumbulu viko mbali. Na kuomba hako kashule, Mheshimiwa Waziri. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, umenipa shule za msingi za kutosha. Basi tumalize kabisa, mimi mwenzako nikienda kwenye uchaguzi niwe na confidence nipate kashule kamoja tu ka msingi. Haka Mheshimiwa Waziri, nataka nikupeleke kijiji cha Chikola, watoto wanaenda mbali kwenye shule ile mama ilipo. Mheshimiwa Waziri, mimi haya ndo maombi yangu. Joji Mwikombo umerekoje? Wewe msaidizi wa waziri yuko? Bahi oye! Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kwa dhati nikushukuru kwa namna ambavyo sisi watu wa Bahi tumepata miradi mingi ya serikali. Lakini hapa kwetu tumekuwa hatuna historia ya miradi, fedha zikija za miradi ya serikali tudokoe dokoe. Hatujapata wadokozi na miradi yetu inafanikiwa sana. Naipongeza sana mkurugenzi kwa usimamizi mzuri, pongeza sana afisa elimu msingi na sekondari, wamefanya kazi kubwa. Hata wenzetu wa mradi wa shule bora nadhani walifanya utafiti kwamba wapi ukipeleka unapata matokeo sahihi. Mimi nataka niseme, nataka nikuhakikishie ndugu zetu wa serikali ya Uingereza kwamba bado tunaomba tuleteni huu mradi madarasa mengine tena ya kutosha na tutafanya vizuri. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu, sisi tulishaanza kuweka mabati ya msauzi kwenye shule zetu nyingi. Tunaona kwamba ni kitu kizuri, itakuwa kama ni ufahari. Kumbe bati hizi nyeupe, Mheshimiwa Waziri, na ninapokujua unaweza ukatoa maelekezo kwamba hizi ndo tuzitumie, na mimi na uhakika zitakuwa za bei rahisi. Kwa hiyo nawashukuru sana, na nataka niseme kwa maana ya mazingira ya kusomea watoto wetu watasoma kwa raha mstarehe. Lakini nichukue nafasi hii niwashukuru wa serikali ya Uingereza, Your Excellency Madam Sari, thank you so much for your contribution for Bahi. And I would like to take this opportunity to say there is an English saying that an investment in education, it gives much interest. That means if we invest in education, the leap of education, the benefits of education, it goes beyond generations and generations. So I take this opportunity on behalf of the Bahi community, and I will say this has been a very great for our community, and this is the first English medium in our district. So we are proud that most of the people here will be speaking English. And actually, this has been something interesting that we promote English as a language for your country. So thank you so much. Asante na kushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya, mimi nataka niseme asante sana na kushukuru kuwa mkoa amesema wewe ni mtu kazi, Wizara hii tunaijua ni kubwa, changamoto zake kubwa, ina watu wengi wenye sifa, wengine sifa ngumu, lakini umeweza kuicontrol na kuishika vizuri. Nataka Mheshimiwa Waziri nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akubariki neema yake na upendo wake katika wizara hii ambapo umeonyesha leadership ya uhakika. Mungu akakubariki zaidi na uweze kwenda katika ngazi utukufu kwenda utukufu.